Wewe ni Mungu wetu, hatuna mwingine zaidi yako. Umejitosheleza Yesu, jina lipitalo majina yote. Wewe ni Mungu mkuu sana. Yesu, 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 Yesu. Hebu mwadhimishe Bwana sasa, mwambie Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linatosha, jina lako linaweza.
Rekapara mama masete kapa.
Oh!
Hey, haleluya.
Yesu. Yeah, yeah.
Fungua kinywa chako umwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Baba, tunakuabudu wewe peke yako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa kweli, wewe ni niko ambaye niko, wewe ni Yehova Shama, Yehova Elohim, Adonai, Jehova Shalom. Hey, hey, rakapara mama masete kapa. Yanda kapara mama masete kapara mama masete kapa. Yanda kapara mama masete kapa. Yarata kapara mama masete kapara mama masete kapa. Tunaliazimisha jina lako takatifu e Bwana. Tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu wewe uliye mtakatifu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye wa haki, wewe upo kila mahali e Bwana. Bwana, tuende wapi tujiepushe na uso wako? Tukipanda juu e Bwana, huko nako upo. Tukienda hata chini sana, hata huko macho yako yatatuona. Tukijificha wapi, hata huko mkono wako utatuongoza. E Bwana, ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye na nguvu kama zako? Wewe usema, wewe una afya, wewe una uzima, wewe una kila kitu. Ukisema jambo linatokea, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana Yesu, nakurudishia sifa. Bwana Yesu, nakurudishia utukufu. Bwana Yesu, nakurudishia heshima. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo na kwa ajili ya usiku leo tena. Nasema asante Bwana kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya neema zako juu yetu, asante kwa kutupa neema ya kuwa mahali hapa tena. Tunasema asante Bwana kwa jina la Yesu. Umetulinda, umetupa uzima, umetupa pumzi. Tunasema asante Bwana katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya usiku wa leo. Ninakuazimisha Bwana uliye, ninakutukuza Bwana, ninakuabudu. Wewe ni mtakatifu sana, wewe ni mwaminifu sana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Baba, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kifo chako msalabani. Kifo chako cha msalabani kimetupa uhuru, kimetupa uzima, kimetupa afya, kimetupa ushindi, kimetufanya sisi kuwa wana wa pendo lako. Naam, na ndivyo tulivyo. Tunasema asante Bwana. Wewe rekapara mama masete kapa yanda kapara mama masete kapara mama yanda kapara mama masete kapa yarata kapara mama sakapara mama yanda kapara mama masete kapara mama yanda kapara mama masete kapara mama yira mama masete kapara mama masaka mama. Asante Bwana kwa sababu umeandaa neno tena kwa ajili yetu. Asante Bwana, umeandaa neno kwa ajili yetu, umeandaa neno kwa ajili yetu, umeandaa neno la kutuvusha, umeandaa neno la kutuonya, umeandaa neno la kutubariki, umeandaa neno la kutuongoza, umeandaa neno la ushindi, umeandaa neno la hatima yetu. Asante Bwana. Asante Bwana. Leo kuna mikono ya mtu iliyo dhaifu, unataka kuitia nguvu tena. Tunasema asante Bwana. He kapara mama yanda kapara mama sete kapa irra mama sete kapa ya mama shaka mama yanda kapara mama sete kapa irata kapara mama sete kapa irata kapara mama sete kapara mama yanda kapara mama sete kapara mama yanda kapara mama sete kapara mama sete kapa. Imeandikwa, walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi nipo katikati yao. Bwana Yesu asante, maana upo Katikati yetu, maana sisi tumekusanyika si kwa sababu ya jina liwayo yote, tumekusanyika siku ya leo kwa ajili ya jina lako kuu, kwa ajili ya fadhili zako kuu, kwa ajili ya rehema zako kuu, tumekusanyika mahali hapo Bwana. Asante Bwana sababu kuna jambo umeliandaa katikati yetu. Asante Bwana sababu upo mahali hapo. Nasema asante Bwana. Reka para mama yanda kabari mama sakaba irata kabari mama sakapa yata kabari mama seteka pa erata kabari mama seteka pa. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana. Erata kabara mama sekaba yanda kabari mama seteka pa irata kabara mama seteka pa. Asante Bwana. Rema mama seteka para mama ira mama seteka para mama, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana kwa damu ya Yesu. Unasema asante Bwana kwa damu ya Yesu. Iyarata kabara mama sakaba yarata kabara mama yarata kabara mama saka yanda kabara mama saka erata kabara mama saka iyarata kabara mama yanda kabara mama saka. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana uliye hai. Wewe ni mwaminifu sana, wewe ni wa haki sana, wewe ni mwaminifu sana, wewe ni wa kweli Jehova. Tunakutukuza Bwana. Hey. Nakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme, Wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote. Kuwa na wewe ni bora kuliko Twainua mikono, twakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunasema ni wewe tu wa kuabudiwa Bwana. Haleluya. Tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, twakuabudu. Maserafi, makerubi wanaimba, wanazitupa taji zao mbele yako, wanasema umestahili mwana-kondoo uliyechinjwa, wewe peke yako. Tunainama, tunainuka, yeah, twainua mikono yetu, twakuabudu, tunainama, tunainuka, tunasema ni wewe, tunalia ni wewe, oh, tunainama mbele zako, tunainuka, twainua mikono yetu, oh, Mfalme ni wewe, ni wewe. Yesu astahili, Yesu astahili heshima. Wastahili mwana-kondoo, wastahili Jehova Shama. Wastahili Mikadesh, wastahili Elohim. Hallelujah.
Ongeza makofi mengi sana kwa Bwana Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Woo! Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako, alafu msalimie kwa lugha ya mbinguni. Reka para mama masete kapaya mama usakapa. Hey, mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana kwa ajili ya usiku wa leo. Amen. Mtu mmoja katika nchi ya Uajemi, baba yake alikuwa mfalme. Baba yake alikuwa anaitwa Nebukadneza mfalme. Akawa na mtoto wake anaitwa Belteshaza. Belteshaza akafanya sherehe, akawaalika wakuu wake. Katika hiyo sherehe yake, Biblia inasema akaisifu miungu ya chuma na miungu ya miti. Danieli alipoenda akamwambia, nyinyi mmeisifu miungu ya miti, miungu ya shaba, miungu ya dhahabu, lakini Mungu yule ambaye pumzi yako hii mikononi mwako haujamsifu. Leo msifu Mungu ambaye pumzi yako ipo mikononi mwako. Piga Bwana Yesu makofi mengi sana, piga vigelegele. Hiyo story inaisha kwamba usiku ule yule mfalme alikufa. Nataka tumshangilie Bwana kwa makofi. Zablon, tusaidie tupigie Bwana Yesu makofi mengi sana na vigelegele vingi sana. Hey! Amen. Ninazo habari njema kwamba rafiki yetu tunayempenda, mchungaji wetu, askofu wetu, menta wetu, baba yetu yupo mahali hapa. Na mimi sitaki kuchelewa, ninapenda sana nimkaribishe kwa haraka, kwa sababu Mtu mmoja alikuwa anaenda mahali kwenda kuwa Wakristo walokole, wana wa Mungu kama ulivyokuwa mwana wa Mungu. Alikuwa anaitwa Sauli. Hapo katikati wakati anaenda akakutana na Yesu. Inachoshangaza sana, Yesu akumwambia habari nyingi. Akumwambia wewe ni mtume Paulo, akumwambia wewe jina lako ni Paulo, hakumwambia kabisa. Lakini Yesu akamwambia nenda mjini nawe utaambiwa ya kupasayo kufanya. Na kule mjini alikuwepo mwanafunzi mmoja, jina lake alikuwa akiitwa Anania. Na leo wewe umekuja mjini. Hapa Kasedro ni mjini kwa taarifa yako. Kama umesahau hapa ni mjini. Ndio maana natakiwa wewe unakuja hapa ukiwa umependeza. Maana hapa ndo mjini. Amen. Na hapa ni mjini. Na wewe umekuja mjini. Yupo mtu anayesikia maneno ya Mungu. Mungu akikutokea wewe hakuambii, anaenda kukuambia, anakuelekeza uende kwa mtu ili yule mtu akuambie maneno ya Mungu. Ha! Inashangaza sana. Mungu mwenyewe Yesu ana taarifa zote za mbinguni, lakini hakumwambia. Hata wewe ulikuwa hivyo hivyo. Umejisikia ndani ya moyo wako kwamba leo niende kwenye mkesha. Hiyo ndio ulikuwa umekutana na Yesu, lakini hakukwambia anachotaka kukwambia. Lakini yupo mtu wa Mungu hapa, yupo baba yetu atakwambia yale Yesu alikuwa anataka kukwambia. Kwa sababu hiyo, shika kitu kwenye mikono yako. Jambo la pili, ukishashika kitu kwenye mikono yako, onyesha uso wa kutabasamu. Janita, tabasamu. Hakikisha uso wako wa kutabasamu. Shika kitu kwenye mikono yako, alafu onyesha uso wa kutabasamu. Alafu utampigia Bwana Yesu makofi mengi sana. Ongeza sana. Naomba kila aliyekaa asimame sasa. Naomba nisaidie kumwamsha aliyelala. Mwambie amka, amka, amka. Aliyelala, nisaidie kumwamsha kwanza. Mwambie njoo. Aliyekaa sasa naomba asimame. Sasa shika kitu kwenye mikono yako. Alafu ukimshangilia kidogo nitakuwa simkaribishi. Kwa hiyo utanifanya mimi maneno yangu ya kuongea ishaisha. Mshangilie Bwana Yesu makofi kwa makofi mengi. Piga vigelegele tena. Piga vigelegele tena. Baba.
Haleluya. Basi naomba tukae tujifunze kwa muda mfupi, alafu tutaomba kama ilivyo desturi yetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Kitabu cha Isaya, nitaanzia hapo, sura ya 43 na mstari wa 26. Kitabu cha Isaya sura ya 43 na mstari wa 26. Kitabu cha Isaya sura ya 43 na mstari wa 26, nitasoma hapo. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe. Mungu anaongea na watu kupitia kinywa cha nabii Isaya. Anawaambia watu wamkumbushe. Nani anaamini Mungu huwa asahau? Ila kuna jambo la ajabu hapa, asiyesahau. Nani anaamini kabisa Mungu bwana hawezi kusahau bwana? Yes, Mungu hagasahau. Hata pia Mungu hakusahau. Ila hapa amesema umkumbushe. Alafu muhojiane. Ueleze mambo yako. Nani ambaye ana mambo yake usiku wa leo? Karibia kila mtu ana mambo yake. Ueleze mambo yako. Alafu anasema upate kupewa haki yako. Nini maana ya haya maandiko? Maana haya ni kwamba kuna mambo ni haki yako. Ukishakuwa mtu wa Mungu, Kuna mambo ni haki yako kutoka kwa huyo unayemwita Mungu. Yeyote anaitwa Mungu, kuna mambo inabidi awafanyie wanaomuita Mungu. Yes, ni haki yao. Ila Biblia inaonyesha kuna mambo itabidi ufanye wewe ndio upewe kitu ambacho ni haki yako. Yaani kuna kitu ni haki yako, yaani ni haki yako. Yaani kitu haki yako unakistahili. Yaani unastahili kitu hicho, unastahili. Yaani unastahili kabisa. Ila kumbe ingawa unastahili, ila unaweza usikipate. Na Mungu akabaki kuwa Mungu wa kweli. Na akabaki kuwa Mungu wa haki. Yaani Mungu ana kitu ambacho inabidi akufanyie wewe. Hicho kitu ni haki yako wewe. Ila kuna jambo ambalo usipofanya wewe, kile ambacho ni haki yako wewe, Mungu aliye wa haki hakutendei na atabaki kuwa Mungu wa haki. Amekisema hapa. Amekisema hapa. Unikumbushe. Tuhojiane. Eleza. Umkumbushe, muhojiane, alafu ueleze mambo yako. Yaani Mungu anakusubiri. Nani anaamini haya mambo yangu Mungu mbona anayafahamu kabisa? Yes, uko sahihi. Mungu hakufanyii mambo kwa kuwa unayastahili. Mungu hakufanyii mambo kwa kuwa anajua unayahitaji. Mungu anakufanyia mambo ukimkumbusha, mkaojiana na ukayaeleza hayo mambo kimsingi anayajua. Yes, anayajua. Ina maana kuna mambo ni haki zetu, ila tunaweza tusiyapate kabisa kwa sababu tu hatujaomba. Yes. Na kuna mtazamo mimi kila siku najaribu kuvunja, naamini unavunjika hata kama sio kwa wote, naamini unavunjika. Ile mentality, ile dhana kwamba haki ya mtu, malizia, haki ya mtu. Haki ya mtu kama chako chako tu. Kama chako, kama umepangiwa kuolewa, malizia. Ini muda ukifika. Si kama ipo ipo, si nimepangiwa kuolewa. Mungu, if God says yes, yes, nobody can say no. Yes. Kama jambo ni haki yako, ni haki yako. Na Mungu ni wa haki. Hii ni haki yangu jamani, jamani, hii ni haki yangu. Lakini nataka uelewe Mungu ambavyo anafanya kazi. Ndiyo namna aliyochagua kufanya kazi. Hata sisi hatujui kwa nini, ndio namna aliyochagua, ndio namna aliyochagua. Yaani ndio namna aliyochagua Mungu kushughulika na watu wake. Kuna mambo ni haki ya mtu wa Mungu, ni haki yako Mungu akuongoze kwenye njia ikupasayo kuiendea. Umejuaje? Amesema. Si ndio? Amesema nitakufundisha. Kwani tulimwomba tufundishe? Tulimwomba. Tulikaa kikao. Tukasema jamani, itakuwa ngumu sana kufanikiwa tusipoongozwa na Mungu. Aambiwe atuongoze. Tulimwambia? Amnijibu. Tulimwomba atuongoze au yeye mwenyewe tu ametuambia tu nitakufundisha, nitakuonyesha njia, mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuiendea. Tulimwomba yeye mwenyewe tu. Wala hujamwambia kama Mungu tu. No. Ni haki Mungu akuongoze, ni haki Mungu akulinde. Yaani Mungu ni haki yako. Yaani una haki ya kulindwa na Mungu, una haki. Ni haki yako mabaya yasikupate. Ni haki yako. Ni haki yako wewe binti uolewe. Ni haki yako wewe kaka uoe. Ni haki yako wewe binti uolewe. Niulize bwana mchungaji, umejuaje? Amesema mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume.
Amesema mwenyewe. Hatukumwambia kwamba Mungu hivi hivi inakuwaje. Ametuambia tumekuwa mwanamke na kijana. Mungu anasema si vema. Kuna wakati inafika sio vema kako peke yako. Unapika maharage, unapuliza kuni. Tabia chafu kabisa umri huo. Kuna umri inafika ni tabia mbaya sana kujipikirisha, mbaya sana. Kujipikirisha pia, unajipikirisha, unaosha vyombo, suuza masizi pale, unasugua na waya zile, waya zile. Tabia chafu kabisa. Chafu kabisa yani. Ni chafu kabisa, sio vema kabisa yani. Mtu wa namna yako. Ukiona mkuta anapanga mkaa. Anaweka mkaa, anakwenda kuwazima moto wa kuwashia mkaa. Tabia nini hiyo? Chafu kabisa. Tabia chafu kabisa. Kuna mtu ilibidi akusaidie kitu hicho na yupo. Na ni haki uongozi kumpata. Ni haki kwa sababu si yupo. Na ni haki yako uongoze mpaka umpate na akubali kwa sababu si ni yeye. Ni yeye. Lakini utaendelea kuonja chumvi na kupiga deki mpaka siku akili kukuingia, ukamkumbusha Bwana, mkaojiana, ukaeleza mambo yako na yeye akakupa. Mungu akikumbushwa, Mungu ukiojiana, Mungu akielezwa mambo yako, wajibu wake ni kutendea, kukupa haki yako. Inaanza unikumbusha, tuojiane, eleza mambo yako. Ukimaliza hapa sasa, mimi Mungu sasa nakupa haki yako. Kwa ndugu zangu, ni muhimu tuelewe hivyo. Ndivyo Mungu anatenda kazi kwa watu wake. Kwa usipoomba hakuna unayemkomoa kwamba leo nimewakomoa, sio siendi mkesha na wakomoa kabisa. Hakuna unayemkomoa. Kama leo nataka niwakomeshe muda wa maombi, sitaomba, natafuta engo fulani nitajificha tu, wamezidi sana. Oh. Unazikomoa haki yako. Unazikomoa haki zako. Yaani ndio maana kuna wakati inaonekana kana kwamba miungu wanawasaidia watu wao kuliko Mungu anavyowasaidia watu wake. Sababu inaonekana kabisa kwamba pale Kariakoo wanaoabudu miungu, washirikina wanauza, wanafanikiwa, washirikina wanapata kuna mambo ila wao wanafanya. Kuna mambo wao wanafanya, Mungu wao anafanya jambo. Na wenzetu ni waaminifu mno, hawana visingizio. Wenzetu akiambiwa atoe mtoto asi kwamba anasoma sekondari, anamtoa. Hawezi kusema mwanangu anamaliza form 4. No, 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 asemi, anamtoa. Ni waaminifu, wanatoa sadaka. Wewe tu kuambiwa utoe 10,000 kila mwezi mpaka upigiwe simu nyingi sana na useme jamani, mwezi huu tumechangia harusi. Changia? Tulichangia harusi. Kwa mnivumilie mwezi ujao. Amen. 10,000 hiyo. Ama uliisema mwenyewe. Ha? Sisi tukiambiwa Mungu, tukiambiwa mambo na Mungu tuna visingizio vingi. Kwa nini ni ngumu sana, haiwezekani. Wenzetu hawana visingizio. Wenzetu akiambiwa achome udi kila siku mara tatu atauchoma kwa uaminifu. Wenzetu akiambiwa asukutue maji alafu ateme kuzunguka duka kila siku asubuhi bila aibu, bila aibu, hajali, anasukutua maji. Ndicho alichoambiwa na mganga, anasukutua. Hajali, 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 hajali. Anavunja, nazi inavunjwa njiani, anaoga maji njia panda, hajali. Nyie piteni, piteni, wala hawajali, anaendelea na shughuli zake. Mtapita pale mtu anaoga. Nikiwa chuo mimi university, siku moja usiku nilimwona binti moja Anazunguka madarasani na mganga. Hajali ya mganga, muda wa mitihani, hajali. Ameshika kitu hivi, kavaa nguo jeusi, afa anatembea hivi. Anazunguka darasani maeneo ambayo atafanyia mtihani. Ndicho alichoelekezwa. Anazunguka. Wewe ungeuliza, nataka nijue tu uhusiano. No. Wewe ongeza na maswali. Nijue tu uhusiano wa kufaulu BCom, uhusiano wa kufaulu ili somo, alafu na mganga nijue tu. Wewe hana maswali, hana swali. Mganga waga haojiwi. Mganga haojiwi. Anaposema kwamba ili ushinde kampeni niletee mavi ya chura mwenye mimba, huwezi kusema na mjuaji, huwezi kusema hicho kitu. Nampataje mimi na kama? Huwezi kusema hicho. Mganga anatoa maelekezo, mteja anayatekeleza bila kuhoji. Huwezi kusema mganga, mimi nitajuaje mimba? Kwani chura wenye mimba wakoje? Hilo swali jiulize mwenyewe. Yeye anataka umletee mavi ya chura mjamzito. Na ukiyaleta anakuambia kaa, panua mdomo, toa ulimi. Unatoa. Anataka yale mavi anakupaka. Huwezi kusema naomba nielewe kwanza, yani itanisaidia. Hata akisema leta mkojo wa simba utapatikana. Utafanya kwa utaratibu, uwaone watu wanyamapori wapatie hela. Kama jamani simba hapa wakoje, mpigeni sindano alafu akikojoa mkinge. Mkojo wa simba utapatikana. Ila wewe ungekuwa na maswali mengi, au mganga naye, it does not make sense. You see, it cannot make sense. Inawezekanaje yani mimi nataka tu nishinde kampeni alafu mkojo wa simba una uhusiano gani? Haya, endelea na maswali yako alafu utapigwa kwenye uchaguzi, utapigwa kwenye uchaguzi. Ila yeye atafanya na atashinda. Atafanya na italeta matokeo. Italeta matokeo. Yeah. Sisi ndio maana nimesema kuna wakati inaonekana watu wenye Mungu hawana matokeo. Wasio na Mungu wa kweli wana matokeo, kwa sababu wale miungu yao mashetani yanapowaelekeza jambo wanafanya kwa uaminifu. Ila sisi Mungu anapotuambia jambo tunatoa visingizio vingi sana, kwa nini ni ngumu sana kuifanya. Yeah, ili tu usifanye. Kwa hapa na wenzetu kuna vitu wanafanya. Ulimwengu wa roho una viumbe wa roho, wanaitikia kwenye mambo wanafanya wa mwilini. Ndio ulimwengu ulivyo. Ulimwengu wa roho una viumbe ambao wanaitikia mambo ambao wa mwilini wanafanya. Hata washirikina, shetani hawasaidii tu kwa kuwa ni washirikina, kuna mambo wanafanya. Yes, kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Kwa hiyo hapa inaonekana kuna haki zako ukiendelea kuwa unalala kwenye mkesha na kukoroma kama ulivyojiandaa leo kufanya, zitachelewa sana kufika, zitachelewa. Zitachelewa. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha hapa kwenye kitabu hiki cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6 na wa 7. Mungu anasema hivi. Sasa kipi kinatokea Mungu asipokumbushwa? Kipo hapa kinaelezwa. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache Bwana akae kimya. Kimya chako kinatengeneza kimya chake. Ukimya wako unafanya Mungu pia awe kimya. Kwa sababu wewe umekuwa kimya, Mungu naye amekuwa kimya. Na Mungu akiwa kimya, kuna mambo kwenye maisha yako hayaendelee. Kuna mambo kwenye maisha ya mtu wa Mungu They move by the hand of God. Kuna mambo kwenye maisha ya mtu wa Mungu yanasukumwa na mkono wa Mungu tu. Nasema tena, kuna mambo kwenye maisha ya mtu wa Mungu ili yaende itahitaji mkono wa Mungu uhusike. Yapo baadhi ya mambo haya sasa huwezi kuyasukuma kwa elimu, kwa nguvu zako, si kwa uweza, si kwa nguvu, ni kwa Roho wangu asema Bwana. Yaani kuna mambo ili yatengenezwe, ili yatokee, ili yafanyike, itabidi mkono wa Bwana uhusike. Na huu mkono wa Bwana ili uhusike, itabidi usimwache akae kimya. Yes. Kuna mambo kwenye maisha yetu. Kuna mambo wenzetu wasio na Mungu watayapata kwa njia zao. Kuna mambo sisi watu wa Mungu tunayapata kwa mkono wa Mungu tu. Yaani ni Mungu tu, Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu, lazima Mungu ahusike. Yaani kuna mambo kwenye maisha yetu lazima Mungu akusaidie. Yapo. Kijana kama wewe, siku moja uwe mtu kabisa. Unakaa kwako, kuna watu maisha yao yanakutegemea wewe. Yaani ufanyike baraka. Saizi wewe ni mzigo, sio baraka. Yaani saizi watu wanakukwepa sababu mtu akikuona ajala huyo. Anasema wewe unapomwendea mtu utukufu, anasema kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Sababu huyu jamaa ataanza kuambia tu shule, karo ya shule, ile ya shule imekuaje, si kuna ada, changamoto za masomo, si ndio imetokea, kuna hela yangu nilikuwa naisikilizia mzee wangu pia kule kijijini, ilikuwa nitumie, sasa amesema kwamba nitumie baada ya mavuno, mambo mengi sana. Kwa huyu sasa ni mzigo. Sasa atoke kuwa mzigo aje kuwa baraka. Yaani pia afanyike baraka, afahamike, awe sifa duniani, awe imara. Lazima sio tu alivyoregerege, lazima mkono wa Mungu uhusike, lazima mkono wa Mungu uhusike. Na mkono wa Mungu upo ili kuwatendea watu wake mema. Mkono wa Mungu, anasema Ezra, na mkono wa Mungu ulikuwa juu yetu ili kututendea mema. Anasema tukasafiri na anasema tukapata kibali kama mkono wa Mungu wetu ulivyokuwa juu yetu. Kwa anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya na msimwache akae kimya. Ili iweje? Msimwache akae kimya. Anaendelea, ili iweje? Anasema msimwache akae kimya mpaka atakapo ufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Usimwache akae kimya mpaka akufanye wewe kuwa mtu imara sana na kuwa sifa duniani. Unaweza kuwa sifa duniani sio kwa kuwa umesoma sana, sio kwa kuwa ukoo wako unafahamika. Unaweza kuwa sifa duniani na ukawa imara sana, maana hujakaa kimya na hujamwacha Bwana akae kimya. Kwa hiyo Bwana ulivyomsemesha, kumbe haki yako nyingine yaweza kuwa imara sana na kuwa sifa duniani. Kuwa sifa duniani ni kufahamika duniani. Kuna watu hata mtaa unaokaa hawakufahamu. Ukiwa na shida kukutafuta ni kazi kweli, kukutafuta. Yaani watu wanapokaa tu hawakufahamu kabisa. Kuna kijana hapa yuko mweusi hivi. Hapa hapa. Yukoje? Anto nani? Elia. Elia. Yukoje? Yukoje? Mweusi, mweusi. Hii nyumba haina mtu. Kumbe uko tu nyumba ya pili hapa. Hawakufahamu, ondoka kwa sababu unaondoka asubuhi alfajiri mapema, bado giza kama mchawi. Unarudi usiku. Kwa sababu unaishi mtaani, hawakufahamu, hawana shida na wewe, hata hawakuulizi. Kuna watu unakaa mahali hata hawakuulizi jina lako, huna issue. Hataki hata kujua yani. Hawakufahamu. Ila kuna mambo Mungu anafanya kupitia wewe. Anakufanya watu watake wasitake, wanalazimika wakufahamu. Unakuwa sifa duniani. Kuwa sifa duniani ni kufahamika kwa mambo mazuri.
Duniani, yani dunia iko. Leo kuna watu tunawafahamu, sio kwamba walisoma sana, no, ni mkono wa Mungu umefanya mambo, wamekuwa imara, wamekuwa sifa duniani. Na kuona Mungu anataka akufanye kuwa mtu imara sana na kuwa sifa duniani. Unaweza kuona uimara wa mtu, kuna mkono wa Mungu. You will never be stable in this life unless God is helping you. Nakwambia kweli, nyie watoto hamtakuwa imara mpaka Mungu akusaidie. Huwezi kuwa imara. Kuna nguvu za rohoni zinajaribu kukutikisa. Kuna nguvu za rohoni zinajaribu kukuingizia mawazo ili uondoke. Leo uko hapa kwa sababu kuna nguvu ya rohoni inamfanya mtu ahamehame. Ni nguvu ya rohoni. Kaini style. Uko hapa huna kikao. Ile sio wewe. Ukikaa tu mahali unahisi watu hawakupendi. Na unaanza kuonekana hauko imara hata hapa. Leo unakaa huku, kesho kule. Leo wiki hii amekaa huku, alafu anasema kwamba hapa kuna roho fulani za upinzani. Yeah. Kuna watu ni mtu wa mashaka tu. Hapa kuna wachawi hapa, yani sio salama hapa. Kwa wiki ijayo anakaa line hii. Baadaye anasema hapana, amegundua kuna mtu hapa alipokuwa anapiga miayo alikuwa anamwangalia, kuna roho fulani anataka kumrushia, anahama tena. Pole pole baadaye ataenda kuliko mlango, anasema ili kanisa kuna wachawi. Kama amegundua kanisa kuna wachawi wanampiga vita, anahamia Efata. Yes, anakaa Efata pia pale. Anajiunga na masomo ya viongozi wa Efata. Baadaye anasema hapana, hapa amegundua kuna roho fulani pia zinamfuatilia sana. Ana hatima kubwa. Hao watu mimi nawafahamu. Kama ana hatima kubwa sana, kuna roho fulani hapa za malipizi, anahamia kwa Gamanya. Visasi. Hatulii. Hatulii. Sio yeye, ni nguvu za rohoni. Instability is spiritual and stability is spiritual. Uimara ni kiroho na kutokuwa imara ni issue. Na hata kwenye mambo tu, unaanza kumuona mtu hata kuwa imara kwenye maamuzi yake ya kila siku. Hatulii. Hivi unajua wewe ungeamua kujikita kwenye ile biashara ulianzaga mwaka 2006, leo ungekuwa unafahamika. Ila uruhusi kutulia. Mara unauza madela, baadaye bangili. Toka bangili dalali. Dalali wa viwanja. Baadaye anauza nafaka. Ukiuliza yule dalali, siku hizi anauza nafaka. Instability. Hauko stable. Hauko stable. Na utapata sababu tu ya kuacha kitu. Utapata sababu tu. Unaanza mahusiano, jambo dogo tu umeacha. Sema yule aliyekuwa mchumba, ulishagaachana yule. Ulishagaachana nini? Ana sababu maalum sana, mashetani yanapokuvuvia yanakufanya uone vitu kama ambavyo yenyewe yanataka uone. Sasa mfupi sana huyu. Mfupi sana huyu, ataribia watoto. Mrefu sana huyu. Mrefu sana huyu kama Goliati. Mnene sana huyu. Mwembamba sana huyu. Mweupe sana huyu. Mweusi sana huyu. Anachekacheka sana huyu. Yuko serious sana. Yaani kila kitu. Kila kitu. Ili tu aache, aache, aache ili asiwe imara. Lakini anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya na msimwache awe kimya mpaka awafanye kuwa imara na kuwa sifa duniani. Stability. Kuna mambo unayafanya tena na tena ndio unakuwa imara. Yaani ndio dalili kwamba wewe utapata sifa. Sababu kuna mambo kupata sifa kwenye eneo lazima ufanye jambo muda mrefu sana. Huwezi tu kuimba wiki mbili afu kama maarufu. Inawezekana wiki mbili. Wiki mbili. Je, kuhubiri wiki tatu? Mwezi. Ila wewe ulikuwa zamani ulikuwa unahubiri. Siku hizi unaimba wana Wasafi. Na inavyoonekana unataka mashujaa. Yaani huwezi kuwa stable. Uko kwa watu mahali umekaa kidogo umeshaondoka. Ile sio wewe. You are unstable. Unaanza mahusiano kidogo umeshaacha. You are unstable. Stability ni mtu amedumu kwenye jambo fulani kwa muda mrefu. Maana baba yetu amehubiri, huu ni mwaka 34 anahubiri tu.
Anahubiri mambo yale yale miaka 34. Kwa anafahamika. Tayari anafahamika. Dunia nzima anafahamika. Hebu weza kama mwaka wa pili angeenda kukata mkaa, mwaka wa 4 akaenda kuuza mchele, mwaka wa 6 akaenda kuhubiri, baadaye akawa shemasi, baadaye akaacha, mpaka leo angekuwa afahamiki. Lakini kwa sababu kuna jambo haufanyi, kwa kuna nguvu ya rohoni. Mimi kila aliye hapa kuna mashetani ya ukoo wake. Mizimu inataka tu wewe tu ikufanye uwe kama mizimu ipo. Mizimu ni mamizimu ya ukoo. Kila ukoo una mizimu, kila ukoo. Wow. Mizimu. Sasa hebu waza wewe uombe, kila siku mizimu inakusemesha. Alafu anyway uombi. Yaani mkono wa Mungu kwako haupo. Alafu kila siku mizimu inakwambia hama hapa, ondoka hapa, watakuua, watakuloga, hawakupendi, wanakuchukia, wanakupiga vita, ondoka, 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 ondoka haraka. Baadaye unasema umesikia sauti, na ni kweli. Ni kweli. Usibishie watu, ni kweli. Kama kuna sauti, nasikia sauti inaniongoza. Ni kweli, ni kweli. Ni sauti ile sio ya Mungu, ni ya mizimu. Ni sauti. Nasema ni kweli. Una conviction, una msukumo. Shetani ambavyo anafanya kazi ni kama Mungu kabisa. Yaani shetani ambavyo anafanya kazi ni kama Mungu kabisa. Shetani pia anakupatia mawazo, anakupatia kutaka, anakupatia msukumo, anakupatia hisia. Ndivyo roho zinafanya kazi. Ila ukianza kuomba kuna unaangusha mawazo, unateka nyara fikra. Kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, kati ya roho na roho. Yeah. Yule liwali Sergio Paulo mwanzoni alitaka, mara ya pili tena hataki. Ila ni nguvu ya rohoni, nguvu ya rohoni, nguvu ya rohoni. Utakuwa mtu ambaye hauko imara kama kuna nguvu ya rohoni inakuongoza ambayo sio ya upande wa Mungu. Huwezi kuwa imara. Na dalili ya kwamba umeanza kutokuwa imara ni mambo ambayo umeanza kufanya siku hizi. Mpaka hapo tunakusikia unataka kuchumbia, ila huo mpango wa kuchumbia pia sio Mungu. Kwa ni shetani anakuvuvia ili uanze, baadaye akwambia acha, sababu ndiye anayekuongoza. Si ndiye anayekuongoza? Nakwambia acha huyo, ataharibu hatima yako. Ukianza kuomba kuna mkono wa Mungu ambao unadhibiti mkono wa adui, na huo mkono wa Mungu unaanza kukuongoza kwenye njia ikupasayo kuiendea. Huu mkono wa Mungu unakupa neema ya kustahimili hata wakati wa magumu, huondoki, unakuwepo mpaka wakati sahihi ukifika. Kama ni wa kuondoka ndio unaondoka. Mazingira hayakuondoi, ni mkono wa Mungu unakuondoa. Ndivyo alikuwa Yakobo. Soma historia ya Yakobo. Miaka 14 hana kitu, ila jamaa yupo. Anadhulumiwa mara 10, yupo. Yupo tu. Ni mpaka siku Mungu anamwambia sasa ondoka, sasa. Ondoka. Stability. Stability. Kwa ndugu zangu, kuna mambo Mungu atafanya kwenye maisha yako kwa kuwa hujakaa kimya. Hujakaa kimya. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache akae, msikae kimya, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kuifanya kuwa sifa duniani. Ina maana mtu anaweza kuwa anastahili kusifiwa, ila leo anadharauliwa, sababu kuna mambo ili asifiwe, kuna kitu ingebidi Mungu afanye. Hicho kitu ili Mungu afanye, yeye pia ingebidi aongee na Mungu, mkumbushe ili hii ndio haki yake, ili apewe haki yake. Yesu akatoa mfano, namalizia. Wanaona haki ya mtu inaweza kuzuiwa mpaka aitake kwa nguvu. Akatoa mfano wa mwanamke mmoja mjane na kadhi dhalimu. Kila mara anamwendea, Anamwambia nipe haki yangu. Yule kadhi dhalimu hamjali. Sema kadhi dhalimu ana sifa mbili. Kwanza, hajali watu. Hajali watu. Sifa ya pili, hamchi Mungu. Yaani huwezi kumtisha eti Mungu, anamwambia wewe Mungu. Wewe ndio kabisa, unahofia Mungu, Mungu atakulipa. Mungu mwenyewe simuogopi, yaani hamuogopi Mungu. Mungu atakulipa, tumtishi. Ukimwambia Mungu hatishiki. Na watu hii dunia wapo wengi tu. Hata sema nitakulaani. Mungu. Mungu ni mawazo yako, Mungu ni mawazo yako tu. Kwa huwezi kumtisha, huwezi kumtisha. Yasema huyu mwanamke mjane anamwendea kadhi dhalimu, hajali watu wala hamuogopi. Kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu. Mungu hamuogopi. Akaenda siku ya kwanza, potea. Mjane akaondoka. Kesho nipe haki yangu. Potea. Kesho haki yangu. We potea wewe. Naomba haki yangu. Kadhi akasema, ni kweli mimi simchi Mungu. Ila huyu mwanamke huyu ananichosha. Nampa. Nampa. Yaani simpi kwa kuwa mimi na hofu ya Mungu, no. Yaani sehemu ambapo hofu ya Mungu imeshindwa, maombi ya bidii yamefanikisha. Yaani hofu ya Mungu imeshindwa, ila maombi. Na sasa Yesu anasema, Mungu je, Mungu je, hata watendea hivi watu wake wanaomlilia? Unakumbuka, nataka ujue sio watu wake, ni watu wake wanaomlilia mchana. Yes. Na kumlilia Mungu ni lugha ya rohoni ya kuomba. Je, Mungu hata wapatia haki yao watu wanaomcha, wanaomlilia mchana na usiku? Anasema atawapatia upesi. Atawapatia. Kwa ndugu zangu, kuna mambo ni haki yetu kabisa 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 kabisa. Kuna mambo ni haki yetu kabisa, lakini tumedanganyika kwa kudhani Mungu anapoahidi jambo linatokea automatically. Sio hivyo. Mungu anapoahidi jambo amekuonyesha haki yako ili ukamuoji na uitake kwa maombi. Utaona kwenye Biblia Mungu anakuwa ameshaongea kitu lakini hafanyi mpaka watu waombe. Mungu alikuwa ameapa, alimwapia Ibrahimu, uzao wako na wapa nchi. Kiapo, kiapo. Akawapa Muda ulipotimia akawapa. Haleluya! No. Mungu wewe, ahadi ambazo amekuahidi hajaapa. Ni ahadi tu, hajaapa. Umeambiwa tu kwamba nitakubariki, nitakulinda, nitakufundisha. Hajaapa. Ila hapa ameapa na ameweka na muda miaka 400. Ukatinga wa 400 jamaa wa kutoka. Ukatinga 420 jamaa wapo. Ukatinga 428 jamaa wapo tu. Ukatinga 429 wapo. Ikatinga 430 wakaanza kumlilia Mungu. Sikia Mungu anachoongea kwa Musa, nimesikia kilio. Asemi kwamba nimekumbuka kiapo changu. No, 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 nimesikia kilio cha watu wangu nami nimeshuka niwaokoe. Nimesikia kilio. Kwa Mungu anapotoa ahadi amekuonyesha haki yako ili sasa upate ya mazungumzo na Mungu. Mungu unapoongea na mtu mkubwa, nikupe siri. Unapoongea na mtu mkubwa, ongea naye mambo ambayo amesema atakufanyia. Hiyo ndio namna nzuri ya kuongea na mtu mkubwa. Yaani mtu mkubwa uliniambia kwamba utanichangia harusi yangu. Sasa nimekuja Nimejaa mlango. Yaani kuna jambo lazima ameshakwambia watu wakubwa wako vile. Yes. Kwa Mungu anapoongea amekuonyesha kile ambacho yeye ni mtu mkubwa anataka akufanyie. Kwa lazima pia ukitake kuhojiana na Mungu ni kuomba. Ndio mfano wa mwisho afu tuombe. Haleluya. Mungu anamwambia Daudi kwamba anaapa kwamba uzao wake atakaa kwenye kiti cha Daudi. Sababu Daudi hakujua kwamba baada yake mwanae atende, sababu yeye pia ufalme hakutoa kwa Yese. Umeelewa? Yeye pia ufalme hakutoa, ufalme ulihama familia na kabila fulani ikahamia kwa yeye pia alijua ipe nikimaliza utahama sehemu uende sehemu nyingine. Ila Mungu akamwambia no, wewe sasa mwanao anayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakuwa mfalme baada yako. Lakini pamoja na Daudi anaomba tena, anaomba, nikusomee. Sulemani hakuwa mfalme kwa kuwa Mungu alikuwa amesema, no, ni kwa kuwa Mungu alisema na Daudi akaomba. Na wote mnakumbuka vizuri, palikuwa na harakati nyingi za watu kuwa wafalme nje ya Sulemani. Mnafahamu vita ya mara mbili. Kuna Absalom pia anautaka ufalme na Adonia pia anautaka. Kwa hiyo nisome afu tuombe. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 13. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mstari wa 18 hadi 25 ni maombi ya Daudi. Kwa sababu ya muda wangu nitasoma mstari wa 12 na wa 13, nitaruka nisome wa 18 na 19, nitaruka nisome wa 25. Uko tayari eh? Samueli wa pili sura ya 7. Mungu anamwambia Daudi, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, yani ukafariki, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme. Mungu anaahidi kufanya imara. Yeye ndiye atakaye nijengea nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme nitakifanya imara. Unaona neno imara hapo? Unaliona? Ni Mungu anakufanya uwe imara kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma. Ni Mungu anakufanya uwe imara. Bila mkono wa Mungu huwezi kuwa imara. Shadow haikufanyi kuwa imara. Shadow, shadow, shadow haikufanyi. Shadow, shadow. Wigi sio, sio. Hela je? Sio. Hela sio. Ndio maana ukitaka ndoa imara, olewa na mtu anayemcha Mungu. Sio mwenye hela. Wenye hela wengi mwana wanaacha wake. Nikwambie wenye hela watatu walioacha wake. Nikwambie, nikutajie haraka haraka. Mwenye hela wa kwanza aliacha mke anaitwa nani? Acha Bill Gates, huyo wa zamani. Acha huyo. Yes, Elon Musk. Bilionea wa kwanza duniani ameacha mke. Kama unapenda mabilionea na kurushia, kamata na kurushia. Na mkamata Musk, mpokee mbona mluki. Bilionea ana hela kuliko wanadamu wote. Ameacha mke, ndoa yake sio, haikuwa imara. Haikuwa imara. Ndoa imeyumba, haikuwa imara. Hela haijawahi kumfanya mtu akawa imara. Mabinti wa siku hizi wanapata kuolewa, anawaza hela. Anakupima na unavyoonekana tu tayari anakufanyia tathmini, upembuzi yakinifu kwamba okay, viatu hivi bukujelo. Anakupiga ni hesabu ya faster. Unapigwa faster chap. T-shirt 2000, suruali Karume hizi 2000, 3000 hizi. Na pale nyuma 2000, 3000, 5000 hapo. Alafu ana yebo za jelo. Kwa 5500. Kaka, sijisikia amani. Unapoambiwa hana amani, amefanya nini? Upembuzi yakinifu. Yeah. Yes.
Kuskani kishio. Anakuskani, anakuona huyu. Na akiona upembuzi wake unakosa majibu, anakuuliza unakaa wapi? Hilo swali ni la mtego. Huo ni mtego. Sema Golani. Sawa. Sawa. Ukisema Mikocheni hujamaliza A au B. Namwambia nakaa A. Niwe radhi. Sikia, yeah. Mbezi ipi? Ukisema Mbezi hujamaliza, Mbezi ipi? Ya kule, hii njia ya kule njia hii anakuuliza ni njia ya kule. Ukisema ni njia ya Bagamoyo, anakuambia huko familia gani jamani? Kwani ungependa utuone lini? Hata unampenda Mungu unanena, afu umevaa nguo akipiga juu chini ni 5,500, anakuambia tuli maombi sisi. Akamwambia sababu akili yake iko. Ila kuwa imara, ukimpata mtu mwenye Mungu hata kama hana kitu utakuwa imara sana. Baada ya muda atakupatia mambo ambayo vitu haviwezi kukupatia. Yes. Na utagundua baadaye mwanamke hahitaji vitu. Wewe una ambacho unahitaji umechanganya na mamuvi tu ya kikolea. Wewe huna haja ya vitu wewe. Wewe ukipata mtu akupende kwa dhati. Kijana akupende kwa dhati, mapenzi moto moto. Wewe ajitoe kwa, yani ajitoe kwa jako, mapenzi moto moto. Wewe unashangaa unanawili kuliko wenye hela, unanawili tu. Unanawili. Unanenepa. Pate mtu anakupenda upendo wa dhati ambaye hata chiti, mwaminifu, ila anakulisha ugali maharage, unapiga wali maharage, afu asubuhi anayakata mara mbili, kipolo na chai. Na anakupenda. Unashangaa ile unapiga ile, unaipiga kipolo chako cha asubuhi na chai ya rangi kwa roho safi. Huna stressing. Unatakata tu. Unatakata tu. Ila huyu mwenzako ameolewa na tajiri, amejaa machunusi, stress. Stress. Anaweza kama huyu ataniua huyu. Ataniletea ukimwi. Ataniua huyu. Unakaa pale sebuleni unaangalia TV, kuna AC, ila kijasho chembamba kinatoka, kijasho chembamba. AC kali, kijasho. Wewe shida yako sio hela. Mbona unamhitaji mtu mwenye Mungu akuletee Mungu wake, akuletee Mungu wake, akuletee Mungu wake. Haleluya. Yeah. Akubebe kwenye maombi ya alfajiri, rama shaka. Yaani unakoroma, unasikia kule mwanaume kule anaunguruma sebuleni, anaunguruma sebuleni, ramama namleta mke wangu Angel Mtambo, raka ya ma imada. Uko ndio anapiga pale chuma kina chuma Simba Ulanga, ana kitu, ana Yesu tu na mambo machache, ana Yesu na kitabu chake cha maombi ya kushindana. Ayaya. Ah, Jesus. Unashangaa yani anapiga masaa matatu anakuombea wewe, familia, anaomba, anafunika, anakubariki, anasema stawi, fanikiwa, enea, jaa. Jina la Yesu. Wewe nakuombea umpokee mume wa namna hiyo. Pokea, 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 pokea. Yeah! Yes. That is what you need, my young sister. Sio hela, sio hela. Wenye hela wameachika wewe. Wenye hela wameachwa, wenye hela wameachika. Ina maana kuna kitu amekikosa, kuna kitu hela haikumpa mpaka unamwacha bilionea wa kwanza duniani. Ana uwezo kupeleka kwenye sayari ya Jupiter, ana uwezo. Ana uwezo. Anaendaga kule mwezini kule, anakupeleka mwezini. Mnakuwa na tour, mnakwenda kule mwezini kule, mna survive mwezi kule. Ila baada ya kurudi wanaachana. Bill Gates, these are billionaires. Bill Gates ndoa haikuwa imara, kamwacha Melinda. Jeff Akamwacha. These are top 3 billionaires, wote hawana wake. Nasikia hata Dangote pia ameacha mke. Kwa hiyo unaweza kujipatia Dangote kama anasema nami nitaufanya imara ufalme wake. Yes. Baada ya hapo Daudi aliposikia hicho anajua kanuni, anasema Mungu ameongea. Anaijua hii. Mstari wa 18, ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umeniletea hata hapa? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari za nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na haya kwa namna ya kibinadamu, e Bwana Mungu. Mstari wa 25, mstari wa 25 ndio point yangu kubwa, mstari wa 25. Basi sasa, e Bwana Mungu, neno lile ulilolinena katika habari za mtumwa wako na katika habari za nyumba yangu ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema. Yes. Kamkumbusha hapo ndo omojana, na kweli akapewa haki yake, mwanae Sulemani akatawala. Nataka tuombe. Haleluya. Nataka tujue kuna wakati twamlaumu Mungu kwenye mambo ambayo hata yeye pia tungemsikia pia anatulaumu. Anasema kuna mabinti ungeshaolewa. Naongea na mabinti upande huu. Nimesema wengine mngeshaolewa. Bado tu mko hapa mnaosha vyombo majumbani kwenu, mnafua nguo zenu tu, tabia mbaya kabisa. Itakuwa ufue zako na za mwanaume umri huu. Enjo, umri huu unafua nguo zako tu umri huu. Changamka dada. Umri huu sio umri wa kufua nguo zako tu, lazima ufue zako na za Ka unasema Mungu kama amekuandikia tu, haki ya mtu haibiwi, haki ya mtu hailiwi, kama chako chako tu. Wakati ukifika wewe unadanganyika na yale maneno ambayo hujayaelewa kwamba when the right time comes I the Lord will make it happen. Wakati ukifika mimi Mungu nitaifanya itokee. Mungu yupi? Wa Israeli yuko hivi sasa. Mungu wa Israeli ana mambo ya ajabu kweli. Mungu wa ajabu ya, Mungu wa Israeli ni wa ajabu hasa, hasahaugi mambo ila eti mpaka akumbushwe. Mungu wa ajabu anaahidi mmoja afu anakaa kimya. Anasema sasa usikae kimya, usinifanye nikae kimya. Hebu niambie nikufanye uwe imara. Kuna watu mngeshaga olewa. Okay, kipande hiki nilivyosema hivyo wameniangalia kwa macho mabaya. Kipande hiki hapa kuna watu mngeshaolewa. Hawasemi amina. Ya, okay, wanasemea ndani sababu akisemea nje watamuisa. Sasa nje nikisema amina watanionaje? Watakuona unataka kuolewa, kwani shida iko wapi? Wataona kama anahitaji sana. Si ndio kweli huo? Nataka hivi nahitaji sana, shadalia sana, tuna shida sana, nataka sana kuolewa ili niwachanganye kama sitaki vile. Naongea kimya kimya tu. Hapa akasema amen, iwe kwangu kama ulivyosema. Mwingine akifanya ndio amina. Kwa hiyo sema ni haki yetu sisi watu wa Mungu, Mungu atuongoze kwenye njia itupasayo kuiendea na tusijikwae kabisa, tusijikwae kabisa. Ukianza jambo lako unaongozwa na Bwana kwenye njia ikupasayo kuiendea, na katika njia hiyo hutajikwaa, njia iliyonyooka. Yes. Na ni haki Mungu akulinde njiani, awaangushe adui zako wote. Ni haki yako. Yes. Na Mungu yuko tayari kukupa.
Usimwache akae kimya. Nataka tuombe. Haleluya. Kwa tutaomba, hebu mshtue ambaye anasinzia, mwambie sasa utaombaje, sababu ni kama vile haya mahubiri ungeyasikia ungeomba vizuri. Mwambie tu nakushangaa, mwambie nakushangaa sana. Mwambie nimekuona tangu Pastor Baraka aanze kuhubiri umepiga usingizi. Nilikuwa nakucheki tu na kuhurumia, ila mwambie nilikuwa nakucheki tu tangu Pastor Baraka aanze kuongea umeanza kusinzia tangu mwanzo. Sasa ndio umeamka. Unataka kuomba sasa. Mwambie sijafahamu utaombaje. Mwambie sijafahamu utaombaje. Nimeona watu wawili walikuwa wamesinzia wanaulizana. Wote wanashangaa afu wote kwa sababu wote walikuwa wamesinzia, kila mmoja anahisi mwenzake alikuwa macho. Kumbe mimi ukiwa kuna wacheki watu wote, nasema hao wamesinzia wawili majirani. Sasa walivyoamka wote wanashangaa na kushangaa sana, muda wote ulikuwa umesinzia, sijafahamu utaombaje. Yule anahisi kama kweli huyu mwenzake alimuona akiwa amelala, kumbe yeye pia alikuwa amelala. Okay, tutaomba. Yes, nyinyi ambao bado mwe makini. Amen. Jambo la pili nataka tuombe sasa kwa ajili ya njia. Mkumbushe Mungu, amesema Mungu umesema utanifundisha njia ya kuendea. Mungu naomba unifundishe njia ya kuendea. Na unasema jambo ambalo unaona ni haki yako. Mungu, mimi ni haki yangu niolewe bana, ni haki yangu niolewe. Nifundishe njia inipasayo kuiendea kwa habari ya kuolewa kwangu. Amsha moyo wa kijana Adamu, amka. Adamu njoo. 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 Watu hawataelewa unasema Adamu njoo, watahisi unanena kwa lugha mpya. Adamu njoo. Adamu njoo. Adamu njoo. Adamu njoo. Adamu njoo. Adamu njoo. Tutaomba mapenzi ya Mungu yatendeke, na kwa kadri ambavyo tutaongozwa, Mungu anayasikia maombi yako. Mungu anayasikia maombi yako ili akufanye kuwa imara. Naomba tusimame sasa. Tusimame. Tutaomba mpaka saa 9 kamili. Alafu baada ya pale tutakuruhusu ukapumzike kidogo, alafu saa 2 tuonane kwenye retreat. Wana wa Asafu, karibuni.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.